إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، السعي في قضاء حوائج الناس عمل عظيم وتجارة رابحة مع الله عز وجل، بل هو من أحب الأعمال إلى الله عز وجل. يا معشر المؤمنين والمؤمنات، روى الشيخان رحمهم الله في صحيحهما عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه، من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. Alhadith au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mawaidha yetu yatakuwa ni katika maudhu qada'u hawaiji nnas au as-sa'i fi qada'i hawaiji nnas. Hakika kutembea na kudadisi haja za watu na kusimama katika kuzikidhi zile haja za watu ni amali kubwa au ni kitendo kikubwa, na vile vile ni biashara ambayo Muislamu anafanya pamoja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, bali vile vile ni katika vitendo vyema na vinavyopendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamepokea mashekhe wawili katika sahihihima an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Umar, radhi za Allah ziwe juu yao, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Kwa hivyo siku zote utakapomwona Muislamu mwenzako ujue yeye ni ndugu yako. Kwa sababu gani? Ni undugu katika dini, sio undugu wa kinasaba, bali utakuta undugu kama huu una mfungamano zaidi kuliko mtu na ndugu yake wa damu. La yadhlimuhu wala yaslimu, hafai kumdhulumu ndugu yake Muislamu wala kumpeleka katika jambo ambalo litamwangamiza, bali inafaa juu yake yeye asimame katika kumnusuru Muislamu mwenzake. Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, vile vile yoyote ambaye atasimama katika kumkidhia mwenzake haja zake, basi ajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atasimama katika kumkidhia haja zake. Waman faraja an muslimin kurbatan, na yoyote ambaye atasimama katika kumuondolea matatizo muislamu mwenzake, faraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yaumi alqiyama, Mwenyezi Mungu atamfungulia na yeye au atamuondoshea na yeye yale matatizo ambayo yatakuwa ni yenye kumpata muislamu kama huyu siku ya Kiyama. Kwa hivyo tusidharau siku ya Kiyama, kuna matatizo makubwa sana. Hata wale ambao ni waumini wa kisawasawa lazima wataonja kidogo, kama vile ile aya iliyokuja katika sura Maryam, nasema nini? In kullu man Inasema kwamba kila mmoja lazima atapita katika sirat. Kwa hivyo katika kuonja kwao ni huko katika kupita katika sirat, japokuwa kila mmoja atakuwa na mapito yake. Kuna wale ambao watapita katika umeme vile unavyowaka. Hii inaletwa na nini? Zile amali zako. Kwa hivyo ukiwa wewe utamkidhia haja mwenzako au utamuondoshea matatizo yake, basi na Mwenyezi Mungu naye atakuondoshea matatizo yako siku ya Kiyama. Na vile vile akaendelea akisema, waman satara musliman satarahu Allahu yawma al-qiyama, na yule ambaye atamstiri Muislamu mwenzake aibu zake, wala asiwe ni mwenye kusimama na kuzieneza aibu za mwenzake, basi ajue vile vile Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hatomfedhehesha mbele za watu, bali atamstiri na yeye. Na kama vile alivyotuelezea Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hii sifa kwamba ni mojawapo katika sifa kubwa ambazo anafaa kusifika nazo Muislamu, na vile vile ni sifa ambayo imelinganiwa na dini yetu ya Uislamu, bali ndiyo katika ukamilifu wa undugu wa kiimani, na ni sifa ambayo waliokuwa wakisifika nayo wale waliokuwa karne za mwanzo ambao ni mtume na maswahaba zake, bali na wale waliowafuata maswahaba, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairul quruni qarni thumma alladhina yaluna thumma alladhina yaluna, ubora wa karne ni karne yangu mimi ninayoishi, kisha karne ya maswahaba zake, kisha karne ya tabi'in. Kwa hivyo hawa ndio waliokuwa wakisifika na sifa kama hii ya kuweza kusimama na kusaidiana, bali utaona kwamba ni wachache sana katika watu wanaoishi katika zama hizi ambao wanasifika na sifa kama hii. Na sifa yenyewe si nyingine isipokuwa ni ile sifa ya kukidhia wenzako haja zao. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, au faman arada an yaqdi Allahu hawaijahu, yoyote ambaye atataka Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, basi ni lazima na yeye asimame katika kuwakidhia ndugu zake Waislamu haja zao. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi nyingine kwamba wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu humsaidia mja ambaye siku zote yeye ni mwenye kusaidia Waislamu wenzake. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, hakika yoyote ambaye atawafikiwa na Mwenyezi Mungu katika kuweza kuwakidhia wenzake haja zao, basi atakuwa anasifika na sifa kama hii. Na si sifa nyingine, ni ile sifa ambayo walisifika nayo manabii au mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu hapa mtume wa Allah Nabii Musa alayhi salatu alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam. Tumwangalie mtume wa Allah ambaye ni Nabii Musa, rehma na amani ziwe juu yake pamoja na mtume wetu. Lamma kharaja min Misra khaifan min al-qatl warada maa Madyan, alipotoka katika mji wa Misri na ikawa ni mwenye kukimbia kwa sababu asije akashikwa na Firaun laanatullahi alayhi ili aweze kumuua, alifika katika mji wa Madyan. Alikuwa anakimbia wala hajui anaenda wapi, lakini Mwenyezi Mungu akamlekeza mpaka akafikia katika mji wa Madyan, na akapata kuna kisima katika mji kama huo. Wajada adadan kathiran minan nasi yasqun, akapata kundi la watu wamekizunguka kile kisima na wakichota maji ili kuweza kuwanywesha wanyama wao. Wawajada min dunihim imra'atayn mustad'ifatayn, na akawapata miongoni mwao kuna wanawake wawili ambao ni madhaifu na wamekaa kando, wala wao hawachoti maji. Tastahi Wayastahiyani an tasqiya ma'a rijal, na wakawa wana haya katika kuenda kusongamana na wanaume ili kuweza kuwanywesha wanyama wao maji. Fasalahuma kama qala rabbuna azza wa jalla, Nabii Musa akawauliza kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Qasas, qala ma khatbukuma, akawaambia muna nini nyinyi, mbona mmekaa kando na hali wenzenu wanachota maji pale? Qalata la nasqi hatta yusdira ri'a, wakajibu wale wasichana au wale wanawake kwamba sisi hatuwezi kuwanywesha mifugo yetu maji wala hatuwezi kusongamana na wanaume pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile haya walionayo. Sio kama wanawake wetu wa leo, haya hawana na wanavaa vibaya mpaka wewe unayemuona unakuwa hauna haya katika kumwangalia yeye. Yeye mwenyewe hana haya, kisha wala haoni aibu kwa yale mavazi aliyovaa kwamba watu watamwangalia na watamstaajabia, bali yeye anakustaajabia wewe unayemwangalia. Wakaendelea wakimwambia Nabii Musa, qalata la nasqi hatta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir. Kwa nini walitoka wao kwenda kuwalisha wanyama wao? Kwa sababu baba yao alikuwa ni mzee sana. Nabii Musa hakungojea kuomba msaada, bali alisimama kwa sababu alijua kwamba hili ni jukumu langu mimi kumsaidia mwenzangu. Kwa hivyo Nabii Musa akasimama katika kuwatekelezea haja yao. Fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhill, akasimama katika kuwanyweshea wao wale wanyama wao, kisha akaondoka na akenda kujipumzisha katika nini? Katika kivuli. Angalia kwa ile amali yake tu aliyoifanya ambayo ni mzuri, kuwakidhia haja wenzake au kuwakidhia haja watu wengine. Kisha akamuomba Allah akimwambia, faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, akamwambia ewe Mola wangu, bila shaka mimi ni muhitaji na ile kheri ambayo umeniteremshia. Huyu ni mtume wa Allah Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Aliweza kuwakidhia watu haja zao pasi na kuwa anataka ujira kutoka kwao, wala ni watu ambao wanawajua. Manake imekuwa kwa sisi leo huwezi kumsaidia mtu mpaka yule ambaye unamjua au ni jamaa yako, bali utakuta watu wengine Mwenyezi Mungu akiwapiga tochi kidogo wakawa ni wenye kuwa na nafasi, basi utakuta wao ni wenye kujitenga kabisa na familia zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amemjalia akawa ana uwezo. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtumiliza vipi mtume wake. Alimwambia jambo la kwanza, wa andhir ashirataka alaqrabin, kwanza wahofishe jamaa zako wa karibu. Kwa hivyo na wewe Mwenyezi Mungu akikuchagua akakupa mali au akakupa elimu, kwanza neema kama ile wafaidishe jamaa zako. Kwa hivyo Nabii Musa katika kusimama kuwakidhia haja hawa wanawake ambao hata hawajui, tunaona kwamba ukaja usaidizi au taayid kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akionyesha kwamba amejibu au amekubali amali yake mzuri ambayo ameifanya. Akamwambia, akasema nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya, akaja msichana mmoja baada ya kuwa washarudi nyumbani, washapeleka mifugo yao, washaiweka katika banda, wakamuelezea baba yao. Manake baba yao alistaajabu, akaona kwamba leo wamerudi mapema. Akawauliza, kuna jambo gani leo, mbona mumerudi mapema? Ndio wakamuelezea baba yao kile kisa. Baba yao akawaambia mmoja arudi akamwite huyo aliyowasaidia. Fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya, akaja mmoja wao mpaka pale alipokuwa Nabii Musa, na huku akitembea akiwa na haya. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, Akamwambia Nabii Musa, hakika baba yangu anakuita ili aende akakulipe ujira wa vile ulivyotufanyia ama vile ulivyosimama na kuwanywesha mifugo yetu maji. Hii inaonyesha kwamba aljazau min jinsi al-amal, malipo yanatokamana na mfano wa ile amali uliyoifanya. Kama vile wanavyosema vijana wetu wa leo, on the spot, majibu yalirudi hapo kwa hapo, sio kungojea mpaka baada ya muda. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba hili ni jambo kubwa na ni jambo linalopendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali vile vile tumwangalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia alikuwa akisifika na mambo kama haya. Akasema nini? Huyu hapa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lamma nazala alayhi almalak bilwahyi rajaa ila baitihi khaifan yartajif, walhadithu fi sahihain. Huyu hapa mtume wetu Muhammad aliteremkiwa na Jibril katika ile pango ambayo alikuwa akienda akifanya ibada, na akambana mbavu zake akimwambia iqra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimjibu ma ana biqari, sikuwa mimi ni mtu mwenye kuweza kusoma. Kwa sababu gani? Kama ilivyo katika Qur'an, Mtume Allah subhanahu wa ta'ala akielezea kuhusu mtume kwamba alikuwa ni nabiyun ummiyun, mtume ambaye hajui kuandika wala kusoma. Kwa hivyo Jibril akamjilia akimwambia iqra, soma. Mtume akimjibu akimwambia nini? Ma ana biqari, sikuwa mimi ni mtu mwenye kuweza kusoma. Kwa sababu gani? Sijawahi kujifunza chochote katika maisha yangu. Na hii tusione kwamba ni kitu ambacho ni aibu kwa mtume, la, ilikuwa ni miujiza kwake, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja katika umma ambao ulikuwa ni wenye kusoma na ni wenye kujua lugha vizuri. Kwa hivyo akaletewa Qur'an iwe ni muujiza kwa wale Makuraishi, kwa sababu ni watu ambao walikuwa ni watu wenye usomi na ni watu wenye kutoa mashairi kuonyesha ule usomi wao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamletea Qur'an iwe ni miujiza kwake na kwa wale Makuraishi, ili wajue kwamba huyu ni mtume kutoka kwa Allah, wala si mtu ambaye anajitungia mambo, kwa sababu hajasoma. Lakini tukiangalia Qur'an ni yenye ufasaha na balagha zaidi kuwashinda wale Makuraishi ambao ni wasomi wa Kiarabu. Kwa hivyo alipokuja kwa bibi yake akiwa ni mwenye hofu na akimwambia bibi yake kwamba laqad khashitu ala nafsi, ninaichelea nafsi yangu, sijui yule aliyonivamia ni shaitani wala ni malaika. Kwa hivyo nataka unifinike na unifiche ili asinipate tena. Angalia Bibi Khadija radhiallahu anha, ummul mu'minin, alimjibu vipi? Asema faqalat radhiyallahu anha mudhakkiratan iyahu bikhisal hamida ittasafa biha sallallahu alayhi wasallam. Akamwelezea Bibi Khadija huku akimkumbusha kwamba wewe unasifika na sifa nzuri nzuri, kwa hivyo Mwenyezi Mungu hawezi kukufedhehesha kabisa. Asema miongoni mwa hizo sifa ni kwamba tasaa fi qada'i hawaiji nas, wewe unakwenda katika kuwakidhia watu haja zao kabla hajatumilizwa. Hizi ni sifa ambazo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisifika nazo kabla hajapewa utume. Tukirudi nyuma, tunakuta kwamba Makureishi wenyewe walimbandika jina kwa sababu ya zile sifa zake nzuri, wakamuita nani? As-Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Kwa hivyo ndiyo Mwenyezi Mungu akamchagua yeye kumpatia utume kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akisifika na sifa nzuri nzuri. Akaendelea akimwambia kalla wallah ma yukhzika Allahu abada, akamwambia hapana, na apa kwa jina la Allah kwamba hatakufedhehesha wewe Mwenyezi Mungu milele. Innaka latasilu rahim, Miongoni mwa sifa ambazo unasifika nazo ewe Mtume wa Allah ni kwamba wewe unaunganisha kizazi, watahmilu lkalla, na vile vile unabeba masulia ya wale watu ambao ni maskini, mayatima, wajane na wale watu wote ambao ni madhaifu. Wataksibu lmadum, na vile vile unawasaidia wale ambao hawana kitu. Watakri dhaifa, na vile vile unawakirimu wale wageni. Ukijiliwa na mgeni wewe hujali unacho wala huna, wewe unasimama katika kumkirimu nani? Mgeni. Watuinu ala nawaibi lhaq, na vile vile unawasaidia wale watu ambao wamefikiwa na matatizo. Mtu ambaye amepatikana na misiba, wewe unasimama na kumsaidia. Kwa hivyo kulingana na sifa kama hizi unazosifika nazo, Mwenyezi Mungu hawezi kukufedhehesha abadan. Hii inaonyesha kwamba ikiwa sifa kama hii walisifika nayo mitume, je, mimi na wewe hatufai kusifika nazo? Hizi ndio sifa ambazo tunafaa kusifika nazo sisi kama Waislamu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani yake tukufu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mumekuwa na kiigizo chema kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo tunavyofaa kuwaigiza mitume na tunavyofaa kuwaigiza salafu na salih. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi, amma ba'd. Ibadallah, inna as-sa'ya fi qada'i hawaiji an-nas lahu fadlun wa ajrun kabir 'inda Allah azza wa jalla, bal huwa min ahabbi al-a'mali ila Allah azza wa jalla. ففي المعجم الكبير للطبراني رحمه الله عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أي الناس أحب إلى الله وأي الأعمال أحب إلى الله؟ فقال صلى الله عليه وسلم: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس، يكشف عنه كربة أو يقضي عنه دينا أو يطرد عنه جوعا. ولا أن أمشي مع أخي لي في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد، يعني مسجد المدينة، شهرا. Tukimalizia ni kwamba hakika katika kusimama na kukidhia haja za wenzako ni jambo lenye fadhila kubwa na ni amali yenye ujira mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali vile vile ni katika vitendo vizuri mbele ya Allah. Imekuja kutoka katika Mu'jamul Kabir lit-Tabarani rahimahullah kwamba kutoka kwa Ibn Umar, radhi za Allah ziwe juu yao, asema alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamuuliza, ewe Mtume wa Allah, ni nani ambaye au ni mtu gani ambaye anapendekeza mbele ya Allah, au ni amali gani ambayo inapendekeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akimwambia, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, mtu ambaye anapendekeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye anawanufaisha wanadamu wenzake au anawanufaisha Waislamu wenzake. Anasimama katika kuwaondolea matatizo yao, au anasimama katika kuwakidhia madeni yao, au anawaondoshea njaa na kiu. Na akaendelea akisema kwamba kusimama kwangu na kutembea kwangu katika kwenda kumkidhia ndugu yangu Muislamu haja yake ni jambo linalopendekeza kwangu zaidi kuliko kufanya i'tikaf katika msikiti huu, akikusudia msikiti wake ambao ni Masjidun Nabawi ulioko Madina. Kama vile tulivyosema kwamba Kuna fadhila kubwa katika kufanya ibada katika misikiti mitatu. Mmojawapo ni huu msikiti wa Mtume ambao uko Madina. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, salatu fi masjidi hadha khairun min alfi salati fi ma siwahu illa almasjid alharam. Asema swala moja katika msikiti wangu huu, yani akikusudia msikiti wake wa Madina, ni bora una ujira wa swala 1000 kuliko swala nyingine katika msikiti wowote ule. Lakini akaondosha Masjidul Haram ambao uko Makka, kwamba msikiti ambao ni bora zaidi ni Masjidul Haram, kisha ni msikiti wake Masjidun Nabawi, kisha ni Baitul Maqdis. Kwa hivyo ikiwa Mtume alifadhilisha amali kama hii ya kusimama na kumkidhia Muislamu mwenzake haja ni bora kuliko kufanya i'tikafu katika msikiti wake kwa muda wa mwezi mzima, hii inatuonyesha kwamba hili jambo lina fadhila kubwa. Kwa sababu gani? Anasema idhan as-sa'yu fi qada'i hawaiji an-nas amalun 'azimun wa tijaratun rabiha ma'a Allah azza wa jalla. Kusimama na kuwakidhia Waislamu wenzako haja zao ni amali kubwa na vile vile ni biashara yenye faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala ni jambo ambalo halifai kudharauliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu amelifadhilisha Mtume kuliko kufanya i'tikafu katika msikiti wake wa Madina. Kwa sababu gani alifadhilisha? Anasema lianna al-i'tikafu al-mar'i fi al-masjid ya'udu naf'uhu ilayhi wahdahu, kwa sababu kule kufanya i'tikafu kwako katika msikiti manufaa yake yanarejea kwako, lakini kuwakidhia haja Waislamu wenzako ni manufaa ambayo yanakuja kwako na yanaenda kwa mwenzako. Hii inaonyesha kwamba ni jambo linalokusanya kila kitu, ni jambo ambalo linakusanya ujira wake kwako wewe na kwa yule ambaye umemsaidia. Kwa hivyo lina fadhila kubwa kuliko fadhila ya amali nyingine. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni vizuri tuweze kusimama na kuwakidhia Waislamu wenzetu haja zao, wala tusiwe kama wale ambao mtu yuangojea mpaka abishiwe mlango na mtu ambaye yuko na shida, alafu aanze kutaraddud, je, nimsaidie au nisimsaidie? Au kama wale wanavyosema wengine kwamba waongo wamekuwa wengi, kwa hivyo siwezi kukusaidia. Je, umefanya uchunguzi kwamba huyu kweli ana haja ya kusaidiwa au hana haja? Kwa hivyo usimhukumu mtu kwa kwanza, tafuta kwa nini yuomba msaada, au je kweli ana haja ya kuomba msaada, kisha hapo ndio uamue ima utamsaidia ama hutomsaidia. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa tunafaa sisi Waislamu tuweze kusimama nalo, kwa sababu walisimama nao mitume. Je, sisi ni aula zaidi kufanya jambo kama hili. Wa'lamu anna Allah ta'ala salla ala nabiyyi qadima faqala ta'ala wa lam yazal qailan alima wa amiran hakima tanbihan lakum wa ta'lima wa tashrifan liqadri nabiyyi wa ta'zima inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda anil arba'ati al-khulafa as-sadati al-hunafa wa a'immatina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali ibn Abi Talib asad Allah al-ghalib wa ghayrihim min al-al wal ashab wa an at-tabi'in wa tabi'i at-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawm ad-din. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadi al-hajat wa ya kafi al-muhimmat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna 'ala al-qawmi al-kafirin. Rabbana la tuzigh قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.